Assalamu alaikum guys, natumai mko wazima, na leo nataka tutumie mmea mmoja ambayo utaenda kukupatia maisha marefu, yaani wewe ile umri utakaa hapa kwa dunia, na kwa sababu kila mtu na sisi wote tunaamini Mwenyezi Mungu atatupatia umri mrefu, na ujue already hiyo umri yenye uko nayo saa hizi ni mrefu, kwa sababu kuna wengi wenye hawajafikisha hiyo umri uko nayo leo hii. Hata kama uko na miaka 20, kuna watu wa kufikisha, kuna watu wa kufikisha mwaka, kuna watu wa kufikisha hata miaka 2. Kwa hivyo hiyo umri uko nayo ni refu na unahitajia kuishi maisha marefu zaidi ya hiyo. Na hii maisha marefu utaishiaje? Hautaki kuishi maisha marefu ukiumwa na mwili, hutaki kuishi maisha marefu ukisumbuliwa na mashetani, hutaki kuishi maisha marefu ukisumbuliwa na wachawi na nuks na hali kadhalika. Unataka kuishi maisha marefu kwa amani, kwa utulivu wa nafsi. Unataka kuishi maisha marefu bila kuumwa na moyo na kichwa, na maini, bila kuumwa na figo. Sasa leo kwa ufupi tunataka video zangu zikuange fupi tena kabisa. Guys, ndio mnajua mimi ni mama story. Nataka nikuonyeshe dawa ije itakutibu ini, itakutibu figo, itakutibu moyo, itakutibu meningitis, arthritis, ubongo. Sema ugonjwa yenye yote sahii unapitia, ugonjwa ya aina yoyote yenye sahii uko nao kwa mwili, mafua, infection, itakutibu fibroid, itakutibu bakteria, itakutibu ulcers, itakutibu tumesema fibroid, yani itakutibu ugonjwa ya aina yoyote yenye uko nayo sahi hapa. Sema amen. Unaenda kupona leo. Na mimi nataka hii kuwe ni kawaida, ni mtindo yenye utakuwa unatumia every day. Haina side effect yoyote, hata kama unatumia dawa yako tumia, haina side effect yoyote, alafu ni pesa hakuna. Bure. Mungu ametupatia uhai bure. Na hii mmea ni bure tu. Bure unaenda kuinunua kitu, yani fukara anaweza ka-afford. Unaona? Hii ndio maana Mwenyezi Mungu anatutakia mema. Mwenyezi Mungu anataka tuishi kwa hii dunia vizuri. Siku yako ikifika unaenda taratibu. Sasa mmea sio mwingine mbali ni Abat Sauda. Hii inaitwa Abat Sauda ama black seed, ali maarufu Abat Sauda. Chukua mbegu zako kiasi tu, hii imetosha, hii imetosha. Nisi ya wizu? Chukua mbegu zako kiasi kama hizi, unaona? Kama hizi. Bismillah. Hii ni mkono ya right, hii ni ya left, ndio maana unaona nimebadilisha hivi. Tafuna. Inaonjanga vibaya. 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 Sema vibaya. Yaani as in si vibaya ati vibaya. Ati hivyo sana. Lakini bismillah. Alhamdulillah. Hiyo ndio black seed. Then teremsha na maji. Sawa? Hiyo ndio inaendanga inatengeneza mafuta ya black seed. Ikifinywa, ikimenywa ndio inakuwa mafuta ya black seed. Eka ugonjwa ya aina yoyote yenye uko nayo inakusumbua kwa tumbo, ugonjwa yako itapona design kama hiyo. Kulanga tu uto tudogo tu, tudogo tu, tudogo tu, kila siku, kila siku tumbegu hata 10, 20, kula. Ndugu yangu nakwambia unapona.
Ugonjwa yenye inakusumbua inapona hapo hapo. Mwenyezi Mungu ametuambia hii ni tiba. Sasa ichukue. Hata kama uko na mafuta yake ama hizi mbegu zenyewe, twanga, changanya na kitunguu saumu, changanya na asali mwitu, kunywa, detox mwili yako, kula kila siku. Nguvu za kiume, wanamama wenye wameshindwa kuzaa, wamama wenye wako na tatizo yoyote ya mwili, hata wakati una hedhi zako zinakuja unasikia uchungu, hormones zako, hiyo yote inaenda kuisha. Inatibu kila ugonjwa. Guys, oneni neema za Mwenyezi Mungu, kitu kidogo tu kama hiyo, shida zako zote zinaisha. Kwa hivyo tusijifunge, tukae pale nyumbani na magonjwa, tunaumizwa na magonjwa, na tiba iko yenye tunaweza tukajitibu na tukapona. Sawa. Kitu chengine, hii black seed, kama nyumba yako unaona ina amani, watu wanakosana pale kwa nyumba, eh? Na hakuna makosa, mtoto ukimwambia kitu asikii, mke wako ukimwambia kitu asikii, mume wako akifika kwa nyumba anafura. Yaani unaona pale kwa nyumba ni kama kuko na confusion fulani. Chukua hizi mbegu za black seed, choma. Asha moto ya jiko, choma kwa nyumba. Choma. Choma tu. Nyumba wakati unasikia iko na harufu mbaya, vitu umeosha nyumba yako but iko na harufu mbaya, choma. Kuna majini, kuna pepo inakuja inarushwa kwa nyumba, unasikianga nyumba yako ikinuka kuoza. Hiyo imewekwa, umetupiwa ndio hata mume wako asikie nyumba inanuka vibaya, akue anaenda kiingia kwa nyumba haizika. Mkiingia tu kwa nyumba mnakosana. Choma hii habat sauda, choma black seed, ichome kwa nyumba, inafukuza mashetani, inafukuza wachawi, inafukuza kila kitu guys. Kila kitu inafukuza hii. Huku tunachomanga. Nyumba ikinuka vibaya choma. Hiyo ni moja. Ya pili, mafuta yake. Wakati unasikia maisha imekufika mwisho, chukua mafuta yake, fanya dua, chukua kitunguu saumu, changanya, jipake. Jipake, enda mahali unaenda, jipake, nenda mahali unaenda. Mashida yako yataisha. Kitu kidogo. Iko na vitamin, minerals, kila kitu. Guys, hapa Uarabuni tuko na shida sana na vitamin D. Hii kulanga kila siku. Vitamin K unatoanga wapi mwenye uko huku Uarabuni? Hii ni nzuri mpaka mtu yote, yani madini yote ya mwili, iron, kila kitu iko kwa hii black seed. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inatibu kila ugonjwa. Shida yote yenye uko nayo inatibiwa. Watu wako na shida ya moyo inatibu. Yaani kila ugonjwa inatibu, pamoja na ujifukize. Choma ujifukize, ujitoe nuks, utoe visirani kwa nyumba yako, utoe visirani mahali unaenda. Na hiyo mafuta yake niliwaambia ni moja ya mafuta powerful sana ya kujimassage ya wababa. Hiyo nao mnajua, una massage, una massage, una massage mwili yako yote. Mama, mtoto anaumwa na mahali, chukua massage. Katoto kako umekaosha, pakanga hata watoto ni nzuri. Paka watoto wako, jipake, ni nzuri, na mafuta yake hata inuki. Hiyo mafuta yake kunywa. Chukua kwa kijiko kunywa, patia watoto, ni nzuri. Wenye unapatianga tu mtoto mafuta ya samaki, mpatie hii, ni nzuri. Kuzeeka, hautazeeka haraka. Ukizoea kukula bati sauda, mimi nakwambia, anzia leo na umax kwenye umeanza kukula. Ukifikisha mwaka moja, enda uangalie wamama wote wa rika yako. Enda uangalie mtu yote wa rika yako na ujiangalie. Utaona wewe sio mzee, unaanza kurudi kijana. Kwa sababu hii ni nzuri, Mwenyezi Mungu ameitia baraka. Guys, ni nini ingine tunatakanga kwa dunia? Si tunataka tuishi maisha mazuri? Maisha mazuri si unaanza na afya yako. Hakuna utajiri, unataka kuwa tajiri na wewe uko na sukari. Hauwezi ukakuwa tajiri. Unataka kuwa tajiri na uko na kidney failure. Hakuna siku utakuwa tajiri, wewe ni maskini, wewe ni fukara. Hata kama uko na mali inakaaje, wewe ni fukara. Utajiri ni afya. Afya ndio utajiri. Kwa hivyo imarisha afya yako, basi wewe utakuwa milionea. Wewe ndio utakuwa tajiri sasa. Guys, mbarikiwe. Wacha niendelee kupikia Waiguru. Naona hapa kuna shopping imekuja, nafaa niingize kwa fridge. Tubarikiwe, tuzidi kuwa pamoja. Learn. Na usisahau kusubscribe pamoja, subscribe, hit notification. Hii video itakuwa unaipata pale. Yaani hiyo tu kengele ukifinya, ile kengele inanga ubaguzi. Itakangi kujua kama unatumia wifi ama unatumia nini.
Hiyo video itakuwa inaenda direct kwako, na ile siku utapata tu wifi hivi ama upate network, upate zinaitangwaje, credit, hiyo video utaisikiza na utalani, kwa sababu najua mtasaidia watu wengine. Sawa? So tubarikiwe sana.